Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN. Na tukisonga mbele, tuzamie hili ambapo serikali inahimizwa kuweka mikakati thabiti ambayo itasaidia katika kuwekeza kwenye biashara za mabadiliko ya sarafu ili wawekezaji wawe na imani na uwazi wanapoendeleza biashara hii. Haya yamesemwa na wawekezaji wa HF Markets wanaposaka kujiunga na kuendeleza biashara hii ya ubadilishaji wa sarafu kwenye taifa la Kenya, ambapo Wakenya wana nafasi ya kuwekeza namna tofauti.
We're going to be here, and this is the first of indirectly. So the reason why there's a conducive environment for business.
Have to show most of the Kenyans who want to trade that trading is not gambling, okay? It requires you to manage your risk, and this is something that we put out there. Trading is risky, so is any other investment. So we try to make sure that they are able to use the tools that we have created that can enable them to manage risk. We have, for example, trading calculators.
Why is this important? It's important because economies are built on profitable enterprises. And if you look at the data and the statistics today, of every 10 companies that are started, only 3 will make it to the end of the year. That is terrible. We have got a 70% mortality rate of businesses that are starting.
Na kizaazaa kilijitokeza katika